Ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, "Yesu mwana wa Daudi, unirehemu." Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, nirehemu." Naye akasimama akasema, "Mwiteni." Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita." Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?" Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona." Yesu akamwambia, "Enenda zako, imani yako imekuponya." Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu abariki kusomwa kwa neno lake.
Amen.
Nasema Bwana Yesu abariki kusomwa kwa neno.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea kuhusu Yesu muweza wa yote. Jioni ya leo tumewaletea habari hizi njema za Yesu. Maandiko inasema siku moja alipokuwa akipita mji wa Yeriko, akapatana na jamaa mmoja aliyekuwa amejulikana ni jamaa wa shida. Come on somebody, praise the Lord. Aliyekuwa amejulikana ni jamaa wa shida, jamaa wa matatizo, jamaa wa kuombaomba, jamaa ambaye alikuwa ana matumaini, jamaa ambaye alikuwa maisha yake imeharibiwa na ulemavu wa kukosa kuona aliyekuwa naye. Jamaa alikuwa shetani amemkandamiza na akamweka katika nafasi ya matatizo siku zote. Hata watu wakamjua, wakasema jina lake ni Bartimayo yule mwombaji. Haleluya! Unajua shetani anaweza kufanya mtu akawa na majina yasiyofaa kwa sababu ya matatizo na kwa sababu ya ufungwa ambaye amefunga mtu naye. Anaweza kukuita Catherine yule ambaye anafanyaga ukahaba. Anaweza kukuita Njuguna yule ambaye ni mlevi. Anaweza kusababisha ukaitwa Otieno yule ambaye ni wabangi. Shetani anaweza kufanya ukaitwa majina ambaye hayana maana. Maandiko inasema hivi, walipofika pale wakakutana na jamaa mmoja aliyekuwa anaitwa Bartimayo muombaji. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Niko na habari njema kwa sababu ya mtu siku ya leo. It doesn't matter wamekuita Catherine wa kahaba, wamekuita Otieno wa bangi, wamekuita Njuguna yule anafanya maovu, wamekuita mtu yule maskini, wanakuita mtu yule wachomelea. Come on somebody. Anaweza tu akupatie jina ya kufanana na wewe na hali yako si nzuri. Yesu wa Nazareti alipokuwa anapita mahali pale, maandiko inasema Bartimayo yule muombaji aliposikia ni Yesu Mnazareti anayepita mahali pale, akasema I am tired. Kwa majina yale wameniita, wengine wameitwa tasa, wengine wanaitwa walevi, wengine wanaitwa washirikina, wengine wanaitwa watu wa bangi, wengine wameitwa masikini, wengine wameitwa majina yote ambayo hayapendezi. Maandiko inasema siku hiyo wakati Bartimayo alisikia ni Yesu Mnazareti, yule aliyeponya mama aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka mingi, yule aliyoponya kijana ambaye alikuwa hawezi kuongea. Bartimayo kipofu aliposikia ni Yesu Mnazareti aliyetumwa kuziondoa dhambi na kuharibu kazi ya shetani, akapasa sauti akasema, "Yesu mwana wa Daudi nihurumie." Bwana Yesu apewe sifa. Bartimaeus was tired. Alikuwa amechoka na hali yake. Unaweza kuwa umechoka na dhambi.
Unaweza kuwa umechoka na matatizo, unaweza kuwa umechoka na madeni, unaweza kuwa umechoka na majina mabaya yale ambayo situation yako imekupatia. Leo nimekuletea habari njema za Yesu aliyedhihirishwa ili akaharibu kazi ya shetani, ukaweza tu kumwamini kama Bartimaeus na uliitie jina lake, ukaweza kumwamini tu, hiyo dhambi itaisha, hiyo tamaa ya kufanya maovu itaisha, hiyo madeni yatakwisha, hiyo umasikini itafika mwisho, hiyo hali ya utasa itafika mwisho, hiyo hali imekukandamiza itafika mwisho. Maandiko inasema jamaa huyu watu walikuwa wamekwisha kumzoea kwa hali yake, watu walikwisha kuwa wamemzoea kwa matatizo yake, watu walikuwa wamekwisha kumpatia jina ya matatizo yake, watu walikuwa wamekwisha kumpatia majina kwa sababu ya hali yake. Lakini Yesu alipoingilia kati, ambaye ni muweza yote, the situation turned around. Na kuanzia siku hiyo, maandiko inasema Bartimaeus akaweza kupona macho yake alipopasa sauti na akafuatana na Yesu. Hakuitwa ombaomba tena, hakuitwa masikini tena, hakuitwa tasa tena, hakuitwa mwenye dhambi tena, hakuitwa mtu ya bangi tena, hakuitwa mlevi tena, hakuitwa majina ile alikuwa anaitwa tena.